Siri yangu siri, oh siri, nilizaliwa na ndoto, nikalelewa na njaa, tamani changamoto, ikaniingiza giza.
Mimi niko poa.
Fresh, uko poa. Hapa kuna mpango hapo nimechonga mzuri. Napata pesa nyingi mpaka pale nyumbani pale ninapoishi pale.
Hebu ngoja. Maana nahisi hujaenda kwenye point. Mimi nachotaka kujua hivi, hiyo pesa unayo au huna? Sitaki.
Wewe subiria,
Ah ah. Mimi nachotaka kujua hiyo pesa unayo au huna?
kwa kweli hapa sasa hivi mimi sina, lakini nimekuita hapa kwa sababu mimi nakupenda ili nikuelezee.
Sasa subiri, nisikilize. Kila siku ni mtu wa sina, sina, sina. Unategemea utapata lini? Yaani ni hivi. Kila kitu unachokiona kwangu mimi kinahitaji. Kuanzia mavazi, wewe cheki kwanza jamani, mimi demu wa mtu. Yaani hata sieleweki. Eh? Kweli jamani, hivi ndo demu wa mtu. Yaani kijora kimoja navaa siku mbili kweli jamani? Ah, mimi nimechoka hizo ngoja ngoja zako mimi hapana.
Amna mke wangu, sio hivyo. Sio hivyo bwana, na
Ah ah, mimi.
naye na
Mjomba, jamaa mwenyewe ni huyu huyu mjomba.
Kijana nikwambiaje? Acha kwambia acha kunifuatia siku mimi nitakuja nikuumize kijana, eh vipi?
Kijana sikiliza. Huyo nimeleta mimi kwako. Ndio basi wewe ndio. Alafu kijana nakuuliza kitu. Unajikuta nani? Huo mwili refu ulionao, unajiona shababi. Kwa hivyo alafu siku hizi umeamua kuwa tapeli. Kwa hiyo basi achia masaa 24. Umenielewa? Na kuongeza sekunde 5. Umenielewa? Vinginevyo kuja kuyathibitisha haya ninayozungumza. Na nakukumbusha kitu hichi. Mbu ni mdudu mdogo sana, ni balaa lake Wanasayansi wanakesha usiku na mchana. Umenielewa? Kijana wangu.
Mzee vipi huyu? Ananichukuliaje kwanza mimi? Sio mzee, mimi siwezi nikamkunja kunja nikamchukua tena nikamtia hata mfukoni. Anionaje, ananichukuliaje? Mbona watu wengine wanatafuta mimi matatizo? Mimi wanatafuta sisi twende jela. Watu wengine wanatafuta si matatizo ndio tuonekane si wabaya hapa. Sisi vijana kidogo kidogo kingine naweza nikakamata nikatia hata mfukoni nikatembea nacho. Mimi wengine wanatafuta mimi matatizo. Yaani hapa namshukuru Mungu tu kaniepusha, ila huyu mzee ashanifanya mimi niende jela.
Sawa.
Siri yangu siri, oh siri, siri yangu siri, oh siri. Nilizaliwa na ndoto, nikalelewa na njaa, tamani changamoto ikaniingiza giza. Niliuza roho yangu mimi kwa ndoto za fedha, na ilaumu nafsi yangu kwa niliteleza. Siri oh siri, siri oh siri, siri oh siri, siri oh siri.
Jambo letu. Sasa mbona wewe hujanipigia hata simu? Maana tangia siku ile tumeahirisha ile jambo, wewe hukunipigia hata simu, wewe unakuja leo.
Nilikuja mara ya kwanza hapa nimekukosa. Wewe ndo nimekuja, afu unajua tena mimi sina simu, sina chochote, nipo.
Basi poa, nakuja sasa hivi.
Poa brother, haina noma.
Siri yangu siri, oh siri, siri yangu siri, oh siri. Nilizaliwa na ndoto, nikalelewa na njaa, tamani changamoto ikaniingiza giza. Niliuza roho yangu mimi kwa ndoto za fedha, na ilaumu nafsi yangu kwa niliteleza. Siri oh siri, siri oh siri, siri oh siri, siri oh siri.
Brother. Wewe nakopo hivi?
Mende,
Ndio kaka.
unakumbuka kwamba wewe ndo ulinifuata nyumbani kwangu na kutaka nikusaidie, si ndio?
Ndio kaka.
Kuwa na subira. Sawa. Pesa inatafutwa kwa ugumu. Ala? Haya. Mpe maelekezo nini cha kufanya, ajue katika siri yangu kanuni ni ipi na utaratibu ni upi. Haraka iwezekanavyo.
Bwana Mende, kwanza karibu. Masharti ni matatu. La kwanza, itakulazimu kumtoa mwanamke unaompenda.
Eh?
Mwanamke ninompenda brother. Mimi ndio yule nataka kuanza naye maisha, inakuwaje sasa?
Mende.
Sharti la pili, hutohitajika kutoa msaada kwenye familia yenu ndani ya miaka 2. Na sharti la tatu, kila mwaka itabidi utoe kafara ya mtu mmoja. Na hiyo ndiyo kawaida ya hapa na ndo kanuni ya humu kwenye hii siri. Nadhani tumeelewana Mende. Chengine usisahau, hili ni jambo la lazima, sio ombi. Na usipotimiza haya ama ukavunja siri hii,
Brother. Kwa nini uko hivi sasa? Mbona tukua umeniambia hivi kila mwaka, kila mwaka mimi natoa kafara vipi sasa?
Mende. Umenuna mimi? Yule binti ambaye tulikutana naye siku ile kule wawili, yule ambaye amevaa nguo nyeusi kafupi fupi, yule ni mke wangu. Juzi tu nimeua. Sasa kama nimeweza kuwa mke wangu kwa sababu ya kutimiza ndoto zangu, hao wanawake usione hivi, hawana faida kama huna hela. Hawakuhitaji kama hauna pesa. Mende, nione hivi, nilikwambia kwamba natumia gharama kubwa kujikuza. Sio kwamba kila siku unakuja nyumbani unalia shida na kusaidia kwamba hela natafuta kwenye zege. Kazi ni hii. Ndio haya. Kazi ni hii. Usione kwamba sisi tunatoa watu ambao tunawapenda, labda ni namna gani tunaumia, na sisi tunaumia wewe. Na machungu. Iwe ndoa, iwe dada, iwe baba, iwe mama. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa mtu wake wa karibu alafu asiumie. Kaza moyo mtoto wa kiume. Kaza. Mende, usisahau kwamba njia uliochagua kupita kamwe hairudi kinyuma. Mawili kati ya moja. Ufanikishe agizo ambalo umepewa na Raya, ama uondolewe maisha yako. Na sitakuwa na msaada na wewe kwa sababu nilikupa onyo na ukasema unaweza masharti. Hii ni siri yangu. Hii siri yangu haimaanishi kuwa ni yangu peke yangu, ni siri yako pia ambayo ushajua baadhi ya mambo yetu. Kamwe sitakuwa kama yule ambaye unanifahamu. Bwana roho mbaya hata kwako kama utashindwa. Huyu ametoa mwanaume wake ambaye
Siri yangu siri, oh siri, siri yangu siri, oh siri.
atimize majukumu yake ya siri yangu. Siri yangu, ukiwa kiongozi katika siri yangu kama mimi na huyu, hautoi mtu mmoja kwa mwaka kama nyinyi ambao viande mnaingia katika siri yangu.
Nilizaliwa na ndoto, nikalelewa na njaa, tamani changamoto ikaniingiza giza.
Ni watu wawili hadi watatu kulingana na level iliyokuwepo. Sasa basi, ishi na siri yangu, naishi na siri yako. Haya, tuna muda, ameelewa.
Niliuza roho yangu mimi kwa ndoto za fedha, nailaumu nafsi yangu kwa niliteleza.
Siku 7 zinatosha kufanya maamuzi. Shindikana siku 7, kaburi lako liandae mapema.
Siri oh siri, siri oh siri, siri oh siri.
Mkono Raya. Lete mkono.